Nampikia mahamri.
Kukiendeleza Kiswahili ni kwa sababu ya mapenzi yangu na kwa sababu ya maadili niliyokuzwa nayo.
Kuna achari, this is sweet mango.
Mango, okay.
Yeah, this is mabuyu.
Mabuyu, what's that?
Mabuyu, this is it's a fruit.
Oh, really?
Bena maswali mingi sununue tu.
What?
Mimi ni Mswahili na Kiswahili ni lugha yangu. Kwa hivyo naona ni jukumu langu, kwa kuwa naipenda lugha yangu na naipenda jamii yangu ya Kiswahili, basi ni sawa na mimi pia kuchukua lugha yangu mpaka pale ambapo nitakapokuwa katika maisha. Unaona? Kwa hivyo ingawa niko Marekani ama hata niwe nchi nyingine tofauti, sioni kwa nini leo hii siwezi kuwa najiringia na lugha yangu. Leo niko Marekani, lakini leo najisifia na lugha yangu, na leo naiongea na leo naifundisha. Lugha yangu ndiyo signature yangu, naweza kusema. Kwa hivyo naringa nayo, na nitakapokuwa bado nitaizungumza lugha yangu na bado nitaishika bendera yangu ya lugha ya Kiswahili.
Yeah.
Naz,
Uh-huh.
this one.
Mm-hmm.
Your husband jokes with you, he doesn't give you money end of month, mpaka nalola kitu.
Uh-huh.
Tukizingatia kuwa mume wangu si Mswahili, mume wangu ni Marekani, kwa hivyo hiyo ni changamoto moja kubwa. Kwa sababu gani? Leo niko na mtu ambaye hana maadili ya Kiswahili, niko na mtu ambaye haongei Kiswahili. Kwa hivyo katika mimi kuendeleza hii lugha kidogo ni utata, maanake lazima iwe nakiongea Kiswahili kisha pia namtafsiria. Kwa hivyo hiyo ni changamoto moja kubwa sana, lakini niko tayari kifikra na kimapenzi, ndio maana hata sioni pia kama ni changamoto. Changamoto nyingine ni kuwa niko katika mazingira tofauti mbali na ya Uswahilini. Kwa hivyo inachukua time ya mimi kukieleza Kiswahili ama ubora na utamu wa lugha ya Kiswahili. Alafu tukiangalia daraja ya lugha ya Kiswahili upande huu wa Marekani ni daraja ya chini kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wengi hawajaona muhimu ya lugha ya Kiswahili.
What did you say?
Ndoni munje chai baridi barafu hii.
Miss.
Mombasa hakuna mambo haya, lakini nitawapa chai itasaidia.
Naringa, unaona, kwa leo lugha yangu ya Kiswahili, lugha yangu ya mama ya Kiswahili imeshika bendera duniani, na kuwa nashukuru kuwa Umoja wa Mataifa wameitambua lugha ya Kiswahili kuwa lugha bora duniani ambayo inafaa ihimizwe na kuzungumzwa. Leo Mwamerika katika nchi yao wananitafuta nifundishe lugha ya Kiswahili kwa sababu wameona thamani ya lugha ya Kiswahili. Je, wewe Mswahili ambaye umezaliwa na Uswahili, ambaye uko katika maadili ya Kiswahili, ambaye uko katika mazingira ya Kiswahili, kwa nini uipuuze lugha yako? Tafakari.
Tuko Atlanta hivi.
Yeah, this is Atlanta, Georgia.
Mimi naona nishafika Washington DC.
Yeah, you got a long way. You got to get a flight.
Sina pesa za ndege. Sina, utanilipia.